Mheshimiwa Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niseme tu kiukweli, Mheshimiwa Waziri na serikali, ni vizuri mkaangalia uwezekano wa kurekebisha sheria hasa kwenye makosa madogo madogo ambayo ndio yamepelekea magereza yetu mengi yamejaa mahabusu kwa kesi ambazo kiukweli zingine zitastahili tu hata makofi, mtu anaenda nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa, hizi sheria zilitungwa Tanzania tukiwa milioni 20, leo tuko milioni 55, bado mtu anawekwa mahabusu wiki mbili kwa kesi ya kuiba kuku. Ni vitu ambavyo kiukweli lazima tufikirie adhabu ambazo zitaweza kupunguza mrundikano wa mahabusu kule ndani. Lakini la pili, nimeona kwenye taarifa ya waziri katika mahakama yaliyojengwa imo na la Geita, Chato na Bukombe. Na mimi natokea Geita ambako kumejengwa mahakama hiyo. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, hebu ongeza msukumo mahakama yale yaweze kukamilika. Sio kweli kwamba yamekamilika kama ulivyoandika kwenye kitabu chako. Na tunaona kesi kubwa zinaenda kufanyika kwenye vyumba vya wakuu wa wilaya. Sio haki. Ni vizuri tukakamilisha yale majengo ili yaweze kutoa haki kwa wahusika. Lakini lingine nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha kambi rasmi ya upinzani kuhusiana na uteuzi wa majaji, pamoja na kwamba ameondolewa, lakini ukiangalia kwenye katiba kifungu namba 109 ukisoma 7 na 8 pale inampa mamlaka Mheshimiwa Rais kuteua na anakuwa na jopo ambalo linamshauri. Ni washauri tu wenzangu, ni vizuri tukamwachia rais madaraka yake akafanya kazi kwa mujibu wa katiba yetu. Nakushukuru Mwenyekiti.